Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mchana mzuri ambao Mungu ametujalia na tunamshukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Kipindi hiki ni kipindi cha kuendelea kusikia neno la Mungu. Basi tuombe tunapoendelea. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunatamani Bwana utubariki kipindi hiki kizuri cha kulisikia neno lako ili likawe baraka kwetu kwa ajili ya kuendelea kupanua ufalme wako. Utujalie hayo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, leo tutazingatia katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 25 fungu la 31 hadi 41. Mathayo 25 31 hadi 41. Ujumbe wetu Kristo Mfalme. Kristo Mfalme. Leo ni Jumapili iitwayo Kristo Mfalme. Jumapili hii inatangulia tunapoelekea kipindi cha ujio wake Yesu Kristo au Kiingereza Advent. Hili ni jina linalopewa Yesu Kristo katika Ukristo kumaanisha lengo la ufalme wa Mungu, ambapo Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kristo kwa nafasi yake akiwa na ofisi ya nabii, kuhani na pia mfalme. Siku hii huadhimishwa kwa adhama ya Kristo mfalme, muumbaji wa vyote, anayekuja akiwa na amri na mamlaka na nguvu za kiungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ni jina la kifalme. Ndugu wapenzi, tunapotazama maandiko haya katika Injili ya Mathayo 25, kwanza kwa nafasi ya utawala wa mfalme huyu katika hukumu, tunafahamishwa kwamba ajapo atabagua kondoo na mbuzi, hii ikionyesha nafasi yake ya kifalme na uwezo ulio mabegani mwake. Ndiyo, twaitwa kutambua kuwa ufalme wa Kristo ambao unaendelea sasa hadi hukumuni. Ni muhimu kufahamu kuwa kondoo na mbuzi wanatumika kama mfano tu, mbuzi ikiwa ni sehemu ya wasioamini na kondoo ikiwa ni sehemu ya walioamini na kuendelea kulikubali jina la Kristo huyu ambaye ni mfalme. Na kwa hiyo katika hukumu ya Kristo ajaye ni kuwa waliomwamini wataendelea kutenganishwa na wasioamini. Hii ni nafasi ya Kristo mfalme ajapo, na anakuja akiwa na mamlaka hayo ya kiungu. Pili, ukiendelea kusoma fungu la 33 kuendelea, ni kuwa twaitwa tusiishi kwa binafsi yetu bali kwa ajili ya wengine. Twaitwa kujali wengine wakiwa taabuni au katika upungufu wa aina yeyote. Tukiangalia hayo maandiko, na nataka nisome hapo ya kwamba ni vizuri kuendelea kuzingatia kuwatia wengine moyo kwa kuwasaidia. Fungu la 35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Maneno haya yanaashiria mwelekeo wa nafasi ya Ukristo tunayopewa katika msimu huu wa Kristo Mfalme, kwamba funzo hili analileta kwetu, tusiishi kwa binafsi yetu bali kwa ajili ya wengine. Ujio wa ufalme wake ulileta uponyaji na kujali wasiobahatika katika jamii. Wale wasiojali wasiobahatika katika jamii hufanya hayo kama ambao hawakumuona Kristo au kumfahamu. Wapenzi, inapendeza tutakapojitolea na kwenda kuwajali walio na upungufu wa mavazi, upungufu wa chakula, walioathiriwa na mafuriko kipindi kama hiki, walioathiriwa hata na nzige kipindi kama hiki, tuwashughulikie, tuwafikie, tuwasaidie. Walioathirika hata na janga hili la korona, tunyoshe mkono kwa ajili yao. Jukumu hili halijali elimu, wingi wa mali au kimo, ni furaha ya moyo katika hilo. Ndugu zangu wapenzi, ni kipindi cha Kristo mfalme. Lakini tatu, kondoo watapata nafasi ya heshima na kurithi ufalme wa Mungu. Hii ina maana ya walioamini. Kwa hiyo wapenzi, ni lazima tujikaze ili tuwe sehemu ya watakaorithi ufalme huu. Inapendeza na kubariki kupata nafasi hii ya heshima.
Watakaorithi wataitwa waliobarikiwa na Baba. Angalia fungu la 34 linasema hivyo. Kisha mfalme atawaambia wale wote walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Ndugu wapenzi, tunayo nafasi tumewekewa kwa ajili ya wote ambao tutakuwa tumemwamini huyu Kristo Yesu. Watakaorithi wataitwa wabarikiwa. Lenga kuwa mmoja wa wana kondoo. Ni Jumapili ya Kristo Mfalme. Ndugu wapenzi, tunapoadhimisha siku hii muhimu katika kalenda ya Kikristo, twaitwa kufahamu nafasi ya Kristo Mfalme katika ufalme na maisha ya wote wamtegemeao. Twaitwa kuiga mfano wake mwema huku tukiiga yale aliyoyafanya kwa huduma yake. Ni muhimu kufahamu kuwa twaalikwa na Kristo Mfalme kwa nafasi ya heshima ajapo kutuelekeza kwa ufalme huu. Tunapoelekea msimu wa kuja kwa Kristo Mfalme, kuelekea hadi Krismasi, ndugu wapenzi, tuimarishe imani yetu katika huyu ajaye ambaye ni Kristo Mfalme. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi kizuri umetujalia Bwana, tuendelee kufika msimu huu wa kipindi cha kuja. Tunapotazamia kuja kwa Kristo Mfalme, tunaomba Bwana uimarishe imani yetu ndani yako tunapokutegemea kabisa katika imani hii, zaidi katika kuupanua ufalme wako. Utubariki sote tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.